Naam, moja kwa moja basi umewadia wakati wa Vijimambo, na natumai basi utayari tupate kuenenda kwa pamoja, na kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuweze kuinyorosha ipasavyo. Naam, naongea kuhusu tabia ipi mpendwa msikilizaji? Kuna watu wana hii tabia. Kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo la Lwanya. Lwanya iko kule Busia, ambapo ni kwenye harusi moja ilikuwa inafanyika, na katika harusi hii wazee wakatokea kule kuweza kusimamisha hiyo harusi, wakidai kwamba yule bibi harusi ambaye alikuwa pale alikuwa ni mke wa mtu. Na sasa unajua inashangaza sana na ni tabia chwara. Wewe mtu ambaye ulikuwa umeolewa, mtu ambaye ulikuwa umeoa kule ushago, tuseme mwanaume, umeacha mke wako kule na watoto watatu, watoto sita, mtoto mmoja, umemwacha kule, umekuja jijini Nairobi, jijini Mombasa, Kisumu, umeenda pale umejipaka mafuta pale, umeoga maji ya pale, kangozi kamrudi kutulia, mambo ya ushago umeachana nayo, alafu umepatana na mtu pale umemdanganya, mimi ni kijana nataka kuoa. Na umeacha mke ushago, alafu unamdanganya msichana wenyewe unamuoa. Haya, angalia kama kisa kama hiki kule Busia, ambapo ni mke wa mtu ameenda, ameachana na mzee wake, alafu amekuja amejipaka mafuta, amepaka makeup, ametulia, wafikia ni msichana mdogo, alafu ndio anadanganya mwanaume wenyewe. Alafu ndio hiyo siku ya harusi wanaharibu tu, mipangilio yote inaenda sulu hivyo, sulu vitu tunasema nini, sulu yani bure tu. Ni tabia chwara. Unajua tu vizuri umeolewa, una familia, umeiacha, umewatenga. Kwa nani alikwambia huyu mwingine, hii familia nyingine utakaa nayo, kama ile nyingine umeiacha, hii nayo utakaa nayo? Hiyo ni tabia mbaya. Kwa hivyo ukifika mahali ambapo unadanganya tu mtu ambaye unafikiria kuishi naye milele ama miaka yote ya maisha yako hapa duniani, alafu unamdanganya, hiyo ni tabia mbaya. Mbona umharibia maisha yake? Umeshaharibu yako, unataka kuharibia mwingine kwa nini? Hiyo ni tabia mbaya. Kama wewe ni mmoja wao, please be a truthful man. Yaani kwa mtu wa ukweli, useme tu kweli. Kama basi ni mtu umepatana, mwambie tu kweli kama basi yapo. Na kama atakubali, akubali akijua, si umdanganye. Unapanga harusi kumbe it's even illegal. Hai. Tabia chwara, achana nayo. VMM kupenda Victor Mandala kwenye sehemu inakwambia achana na tabia chwara, au sio?
Hossana Macheo.
Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Na kama wewe ni mmoja wao mwenye hiyo tabia mbaya, please achana nayo. Haitakufaidi chochote, maana hiyo ni tabia mbaya sana. Anyway, wewe mtu akikuharibia maisha yako hivyo utafanya? Kwa hivyo make sure kama una tabia chwara, achana nayo. Na kama kuna mtu unamjua na unaweza ukamwongelesha, mwambie aache hiyo tabia. Haijengi, haisaidii. Mbona umharibie mtu maisha yake? Anyway, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share. Click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako pale. Kama kuna mtu ameshuhudia kisa kama hicho na kadhalika, semezana nami pale. Kwa hivyo number 1, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click neno notification bell iko pale, kalama ka kengele tu, click pale ndio kuwe notified any other time tunapoweka kwenye mtandao. Alafu copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwenye Vijimambo nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala, tunasema tabia chwara hapa nitaka achana nayo.